Natumai buheri wa afya mahali popote pale ulipo. Shukran sana. Jina langu ni Milia Kisenya, wa pale pembeni ni Angel Lois. Inayofuata ni kuwa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imeonya viongozi wa kisiasa na watu wengine wenye ushawishi dhidi ya uchochezi wa kisiasa, ukabila na kauli za kuchochea migawanyiko. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ramani ya kuandaa uchaguzi wa mwaka ujao usio na ghasia, mwenyekiti wa NCIC Askofu Kefa Nyamweya Omae amesisitiza umuhimu wa kuchukua hatua za mapema ili kuzuia mivutano ya kisiasa na hatimaye kugeuka kuwa ghasia. Amewataka viongozi wa kisiasa, vyama vya kisiasa, vyombo vya habari, mashirika ya kiraia na wananchi kwa ujumla kuzingatia uongozi wenye uwajibikaji. NCIC imesema juhudi za kuzuia ghasia lazima zianze sasa kwa kuimarisha mifumo ya tahadhari na mwitikio wa mapema, kukabiliana na taarifa potovu na matamshi ya chuki, pamoja na kuwashirikisha vijana kikamilifu kama washirika katika juhudi za kujenga amani.
The 2027 general election must demonstrate that Kenya can compete politically without sacrificing peace, unity, and national progress. The lessons we learned from the 2007-2008 general election remain a national reminder that electoral violence carries a human, social, and economic cost that no Kenyan should be willing to repeat. The 2027, therefore, is an opportunity for us to disagree without dividing, to compete without destroying, and to choose leaders.
We want an election that is competitive, vigorous, at times even noisy, because that is the nature of politics. But we also want an election in which, when the votes have been cast and counted, Kenyans remain united as Kenyans.
We must therefore make a deliberate choice that competition for political office must never come at the expense of human life, national unity, or the peace and stability of our country.
My call and my rallying cry to fellow citizens and of course agencies involved, let us be proactive in investigating some of these political actors and their activities, and let us use that information to petition IEBC to take action against those errant politicians who think they are above the law.